Kwa hiyo unapoingia nyumbani mwa Mungu, tarajia kukutana na maneno yatakayokuinua kutoka kwenye hali fulani. Wakati mwingine hata kama ukiwa nyumbani, mwambie Mungu, ninakwenda kanisani, lakini kulingana na hali hii nilionayo leo, nakwenda kupokea neno la uzima kulingana na hapa ninapopitia. Tunakwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unatoka nyumbani mwa Mungu haujapokea neno lolote lolote la kukuinua kwenye eneo fulani lolote, umepoteza muda kuwepo kanisani. Hata kama ni ibada ya dakika 15 au ya dakika 5, ukiona umeingia ibadani haujapokea kitu cha kukuinua, neno la kukutoa mahali fulani, neno la imani, umepoteza muda wako. Kwa nini? Mungu huwa anazungumza. Ukiona hujasikia, maana yake haukuwa tayari kusikia. Mungu anafanya nini? Anazungumza kwenye madhabahu yake. Kama haujasikia, maana yake haukuwa tayari kusikia. Hautakiwi kuwepo kanisani alafu unawaza nyumbani. Upo kanisani alafu unawaza biashara. Mungu ni mwepesi wa kusoma mawazo. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Neno la Mungu lina uwezo wa kuyatambua mpaka mawazo. Mungu akishaona kwamba huyu yupo nyumbani mwangu sasa hivi, lakini akili yake ipo nyumbani kwake, hatosema na wewe. Atasema na wote, lakini akifika kwako atanyamaza. Kwa sababu anajua hata kama akiendelea kusema na wewe hautasikia. Mwili wako uko hapa, lakini nafsi yako iko wapi? Iko kwingine. Unapokuwa nyumbani mwa Mungu, mwili wako uwe hapa, nafsi yako iwe hapa, na roho yako iwe hapa. Ukitoka, ruksa kuendelea na kuwaza nyumbani na kufikiria vitu vingine. Lakini unapokuwa nyumbani mwa Mungu, chunga mawazo yako. Hakikisha roho yako iko hapa, nafsi yako iko hapa, na mwili wako uko hapa.